Wafanyibiashara katika eneo la Posimoru katika kaunti ya Narok waliandamana kukashifu vikali kucheleweshwa kwa kukarabatiwa kwa madaraja mawili yanayosemekana kuwa hatari sana kwa usalama wao. Serikali ya kaunti ya Narok imelaumiwa kwa kuzembea kushughulikia daraja la Orkejusur na Orkayanet, madaraja ambayo huunganisha Narok na soko la Posimoru katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Inaarifiwa kwamba watu kadhaa wamesombwa na maji wakijaribu kuvuka mito iliyopo katika madaraja hayo.
Hapa Posimoru wakazi wako wanasumbuliwa sana na shida ya barabara, kutokuwa na daraja ilikuwa imeharibika kama miezi 3 imepita hivi. Usafiri imekuwa ngumu, mpaka chakula imekuwa ngumu, pia na barabara vile vile, barabara bado iko mbaya. Ukifikia sehemu ambayo hakuna mtu, ni bridge moja tu inakuwa kutoka hapa along kutoka Naikara mpaka hapo Posimoru Olderkesi location. Na hapa ni soko kuu katika boda ya Kenya na Tanzania, ndio tunapata mapato kabisa, lakini magari siku hizi hawafiki. Ukiangalia soko leo, wauzaji tu ndio wako wengi, kwa sababu wanunuzi hawaipo, kwa sababu ya usafiri ya magari na magari ya kubebea ng'ombe.
Tulikuwa na daraja pia miaka jayo ile ilipita, ulisombwa na maji. Kwa hiyo tunaona wakati hiyo daraja ilivunjika, hatujaona matunda yoyote. Tumeanza kuvuna biashara mbaya kwa sababu ya hiyo daraja. Kwa hivyo tunaomba wale serikali ya kaunti, haswa ile serikali ya kaunti, tutengenezee hiyo barabara, ndio tutafanya business.